La utapeli elimu imetolewa sana, sisi pia tumeitoa sana. Jeshi la polisi linatuma message kila mara, na kuna utaratibu pia wa kuwasilisha malalamiko unapokutana na ule ujumbe kabla ya kutapeliwa. Cha kwanza, ukiona ule ujumbe usianze kufanya kama ulivyoambiwa. Tuma pesa, labda unaambiwa Nasim anaumwa, nitumie pesa. Kama Nasim kwa vile utakuwa unamjua, wasiliana na Nasim akuhakikishie kama kweli anaumwa na kweli ndio yeye alituma message. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni wewe pia mtumiaji kuchukua hatua kwanza, kwamba nihakikishe kweli huyu anayesema ni yeye, na kama sio, imekuwa ni ya utapeli, basi kuna namba ambayo imetolewa ambayo ni namba 150 40, ambayo namba hiyo ni kwa ajili ya kuripoti matukio yoyote ya utapeli. Kwa hiyo unakwenda kwenye sehemu yako ya kutuma ujumbe mfupi, unaandika hiyo namba, alafu utaandika utapeli, utaweka na ile namba iliyokutumia ule ujumbe wa utapeli, na zinachukuliwa hatua, manake ni jeshi la polisi linashughulika nayo. Naomba pia nieleweshe kwamba utapeli ni kosa la jinai. Sema tu wanatumia platform ya mawasiliano kwa sababu wanajua watu wengi wako huko. Sasa unapokutana na swala lolote la jinai, utapeli, picha chafu, zote hizo ni kosa la jinai, inatakiwa zikatolewe taarifa polisi. Sasa namba tumepewa. Changamoto nyingine inayokuja, unaporipoti kama kesi inakwenda mahakamani, lazima uende kutoa ushahidi. Sasa wengine pale ndio watumiaji sasa wanaanza kurudi nyuma, sitaki kwenda kule, usumbufu, sijui nini. Kwa hiyo tunataka tu kutoa labda rai kwamba usalama unaanzia kwetu. Sisi tukichukua hatua stahiki, huu utapeli na mambo mengine yatapungua, yanaweza asishe kabisa, lakini yatapungua. Kwa hiyo naomba sana mtu anayekutana na hizo message za utapeli atume kwenye hiyo namba 150 40 na hatua zinachukuliwa. Na nyie mkiwa kama waandishi wa habari mnaitwa sana na jeshi la polisi, wanawapa hizo takwimu, lakini pia hata mamlaka ya mawasiliano huwa wanatoa takwimu za namba ambazo zimefanya utapeli na hatua zilizochukuliwa, kwa sababu namba zinafungiwa na hata kitambulisho kilichotumika kusajili namba iliyofanyia utapeli kinafungiwa kisisajili tena laini hapa nchini. Swali la dada pale, aina ya malalamiko ndio kama hiyo, utapeli ndio zaidi.